Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukutanisha hapa leo tukiwa wenye nguvu na afya njema. Kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za ununuzi wa umma ya mwaka 2013 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2016 imeeleza kuwa endapo MSD hatokuwa na dawa na vifaa tiba zilizopo kwenye kinadi catalog items, anatakiwa kutoa non-availability notice OS notification ndani ya siku moja ya kazi tangu kupokea maombi. Kutokana na changamoto hii na kuibuka kwa hoja mbalimbali za ununuzi wa bidhaa za afya vituoni, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa waraka namba 1 mwaka 2018 ambao ulieleza matumizi ya washitiri teule wa mikoa katika ununuzi wa bidhaa za afya pale vituo vinapokosa bidhaa hizo MSD. Uwepo wa mfumo wa mshitiri ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi ya mwaka 2020 kama ilivyoainishwa katika sura ya 3 sehemu ya 81.1 na AA. Mfumo huu unawezesha upatikanaji wa bidhaa za afya zinazokuwa zimekosekana bohari ya dawa MSD, hivyo kuimarisha, kurahisisha na upatikanaji wa bidhaa za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini na kupunguza hoja za kiukaguzi katika ununuzi wa bidhaa za afya na kwa kupatia utekelezaji wa sera Public Private Partnership PPP. Lengo la mafunzo haya ni kupata wawezeshaji wa mkoa na halmashauri TOTs kwa mfumo wa mshitiri. Upatikanaji wa dawa na vipimo vya kitabibu kwa uhakika katika kituo cha huduma unaakisi ubora wa huduma zinazotolewa na mahali hapo. Kwa kutambua hilo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali ili kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa za afya unakuwa 100%, ikiwemo kutumia mfumo wa mshitiri kwa bidhaa za afya zinazokosekana MSD. Kwa kutekeleza haya, watu wote watapata huduma za bidhaa za afya katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya bila manunguniko, hasa tunapoelekea katika utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Katika mafunzo haya tunajifunza utekelezaji wa mfumo wa mshitiri Prime Vendor System kwa kupitia mwongozo wa utekelezaji wa mfumo wa mshitiri Prime Vendor System Implementation Manual. Pia tutajifunza kuhusu mfumo wa kielektroniki na usimamizi wa taarifa za mshitiri Prime Vendor Management Information System ili kuweza kuwafundisha na kusimamia watoa huduma juu ya utekelezaji wa mfumo huu. Ili mfumo wa mshitiri uweze kuwa thabiti, tunatakiwa kusimamia vizuri kuanzia utaratibu wa awali na upatikanaji wa mshitiri hadi utekelezaji wa mkataba. Nina imani kutokana na mafunzo haya sote tutaondoka na uelewa pamoja wa utekelezaji wa mwongozo wa mfumo huu ili tuweze kuusimamia kikamilifu kwa ajili ya kuleta matokeo chanya yanayolenga kuongeza upatikanaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya kutolea huduma. Tukasimamia ukusanyaji wa mapato katika vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kulipa washitiri kwa wakati mara baada ya kupokea shehena ya bidhaa, kuepusha madeni yasiyo ya lazima. Majukumu ya kila mtendaji anayehusika katika utekelezaji wa mfumo wa mshitiri yameainishwa katika mwongozo huu, hivyo kila mmoja akatimize wajibu wake ipasavyo ili kuhakikisha kuwa shughuli zote za mfumo wa mshitiri zinatekelezwa kwa mujibu wa mwongozo. Nichukue fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri kusimamia kikamilifu afua mbalimbali za mfumo wa ugavi wa bidhaa za afya, ikiwemo kufanya medicine audit mara kwa mara katika vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kupunguza changamoto zinazotokana na usimamizi mbovu wa bidhaa hizo. Kwa heshima kubwa namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuipongeza serikali yake ya awamu ya 6 kwa kuendelea kutoa fedha nyingi katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya ngazi ya msingi nchini Tanzania. Katika utekelezaji wa hii vendor system, nadhani tusirudi kwenye utaratibu wa MSD. Maana MSD mpaka kutafuta vendor system tuna solve tatizo ambalo tumekuwa tunaipata wapi? MSD. Hatusije tuka create another MSD huku kwenye vendor system. Lazima tuwe waangalifu sana. Ni matarajio yangu mtaweka mikataba yenu vizuri ili tusipate matatizo yale ambayo tumepatana nayo MSD. Haiwezekani mmempa mtu ameleta ana dawa hizi halafu last minute anasema out of stock. Lazima mweke percentage at least kwamba angalau katika madawa mnayoyahitaji 90% yanayo. You can understand 10%. Lakini ikiwa zaidi ya 10% out of stock, tunarudi kwetu tuliko. Niwaombe sana tujitahidi, na kwa sababu mikataba hii inasimamiwa na RAS, manake hapa mkoani wale ambao muwe tayari, mimi nitamwambia RAS tutaivunja wale ambao hawatekelezi wajibu wao.
Tusikubali turudi tuliko toka. Lakini pia tujitahidi dawa zikienda hospitalini ziwepo kwenye vituo. Haiwezekani mmeagiza dawa, umelipia dawa na kila mtu anaona dawa zimelipwa, tunakwenda kituoni hakuna nini? Hakuna dawa, hatueleweki. Lakini kama nilivyosema, nasisitiza DMOs wote hakikisheni tunakusanya mapato kwenye vituo vya kutolea huduma. Sababu tukipata zile fedha itakuwa rahisi kununua madawa na vifaa tiba. So na tukifanya hivyo tutaweza kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Niwaombe sana, nasisitiza umuhimu wa kutoa huduma bora. Tujitahidi kuwasikiliza wagonjwa. Akiwa mgonjwa mkubwa, mdogo, mwenye mali, asiye na mali, wote nini? Ni wagonjwa. Tuwape huduma inayofanana. Tutumie lugha nzuri. Madaktari mmefundishwa kuwa watu wenye lugha njema. Tunatarajia kwenye utendaji wenu tuyaone hayo.
Mfumo huu wa Mshitiri ulianzishwa ukiwa na lengo mahususi la kutatua changamoto ya upatikanaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya kutolea huduma. Na hapo awali tulikuwa na changamoto kwa maana ya kwamba vituo vya kutolea huduma za afya vinapoagiza bidhaa za afya kutoka Bohari ya Dawa MSD, na baadhi ya bidhaa zinazokosekana, sasa bidhaa hizo zilibidi zitafutwe kwa kutumia sheria ya manunuzi, kwa kutumia zile hati msako kwa maana ya quotation. Vituo vilikuwa vinatembeza quotation na vinapopata quotation vinaendelea na taratibu zingine za manunuzi kupata bidhaa hizo. Sasa ule mchakato ulikuwa ni mrefu sana katika ununuzi wa bidhaa za afya. Bidhaa za afya, naweza nikasema kwa maana nyingine kwamba ni bidhaa ambazo zinahitajika wakati mwingine ni kwa dharura.
Tupo hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida tukiwa na lengo kuu la kuwezesha walimu kwa upande wa ngazi ya mkoa na halmashauri ambao watakwenda sasa kufundisha vituo vya kutolea huduma za afya kuhusu masuala ya utekelezaji wa mfumo wa Mshitiri ili kufikia lengo kubwa la serikali la kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna upatikanaji endelevu wa bidhaa za afya. Kwa hiyo katika mafunzo haya washiriki watapitishwa kwenye utekelezaji wa mfumo wa Mshitiri, lakini pia tutapitia implementation manual ya mfumo wa Mshitiri na mfumo wa kielektroniki kwenye utekelezaji wa mfumo wa Mshitiri ili kuhakikisha kwamba ile lengo la serikali linatimia, kuhakikisha kwamba bidhaa zinapatikana kwa wakati, lakini pia kwa gharama ambayo itakuwa nafuu kwa wananchi. Baada ya mafunzo, tunategemea kwamba washiriki waweze kusimamia vema na kufundisha pamoja na kuelekeza watoa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza huu mfumo kwa kama miongozo inavyoelekeza na sheria za nchi.